Mimi majina yangu naitwa Shukrani William, ni afisa mkunga, natokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Niko mbele zenu kuwaeleza kwamba hapo awali tuliweza kuwatangazia kwamba tutatarajia tuwe tunatoa huduma inayoruhusu mgonjwa au mgonjwa anayekuja kujifungua aweze kuja na msaidizi wake, na nitaweza niwaonyeshe pia kwa namna gani hospitali imeweza kufanya maboresho, lakini pia namna gani ambavyo mazingira yetu yamekuwa rafiki kwa ajili ya kumwezesha mgonjwa kupata hizo huduma. Kwanza, awali ya hapo tuliweza kufanya pia mafunzo wezeshi kwa wafanyakazi ambapo wamefanya mafunzo na sasa wako tayari kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Awali sehemu yetu hii ya kujifungulia labor ward ilikuwa na haina vyumba. Sasa hivi ina vyumba ambapo jumla ya vyumba viko vitano. Upande huu wa huku kwa kulia tunavyo vyumba viwili na upande huu wa kushoto tunavyo vyumba vitatu. Hii ni saidi nyingine yenye vyumba pia. So hii ndo labor ward yetu ambapo hapa ni kitanda cha mgonjwa na hapa ni nafasi itakayomwezesha mgonjwa kuweza kukaa ndugu yake. Hapa ni meza yetu ambayo tutaweka vifaa vyetu. Sawa? Yes, kwa huduma ambayo itakuwa inaendelea huku itakuwa inamwezesha huyu ndugu yake mgonjwa kwanza kuweza kuwa karibu na huyu mgonjwa, lakini pia ataweza kumsaidia huyu mgonjwa katika hali ya kumpunguzia maumivu, lakini pia katika kuweza kumpatia support ya chakula au kinywaji chochote pale ambapo inabidi. Tumefanya hivyo kama maboresho kama inavyopendekezwa na WHO, Shirika la Afya Duniani, kwamba ni muhimu tuweze kuboresha huduma kwa mama hasa kipindi cha kujifungua. Kwa hiyo mgonjwa atarajie kabisa atakapokuwa hapa ataweza kupata hizo huduma kwa wataalamu wetu ambao tunao.
Jina langu naitwa Hassan Mwauta, nimetokea Chamazi, nimekuwa referral na mzazi wangu, mke wangu mzazi kuja kujifungua katika hospitali ya Temeke. Nilisikia kuna huduma ya kujifungua kwa mzazi kuja na mwenza wake katika hospitali hii, lakini nilipofika hapa nimejionea mwenyewe na nimeshangaa kwa kweli, mazingira mazuri, huduma nzuri, unaweza kuja na unaweza ukaingia kwa mjamzito wako ukakaa naye ukabadilishana naye mawazo, mkaongea, ukampa chakula, au hata kama sio wewe, ni ndugu yako ya karibu, mama au dada au mtu mwingine yote, anaweza akaja akakaa naye kwa muda wowote ule ambao atakuwa hapa. Kwa kweli mazingira ni mazuri. Kama unasikia tu huko kahisi ni utani, lakini sio utani kweli. Mazingira yameboreshwa,